Sasa Aisha radhiallahu anha anasema saala unasun an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam anil kuhan, waliuliza watu kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu makuhani. Saala unasun an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliuliza watu kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu makuhani, anil kuhan, kuhusu makuhani ambao wanadai habari, ujuzi wa mambo ya mustakbal, kwamba wajua wao. Sasa wakamuuliza vipi kuhusu hao makuhani ya Rasulullah? Faqala innahum laysu bishay, kasema hao si kitu. Laysu bishay, kwa maana hawana wajualo, hawana kitu wao. Laysu bishay'in. Faqalu ya Rasulullah, wakasema wale watu waliomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, fa innahum yuhaddithuna bi shay'in, hakika hao makuhani wanasimulia kitu, wanahadithia kitu, yakunu haqa, alafu kinakuwa ni haki, kinatokea kweli, kwamba tumetazama sisi tukiangalia na kuchekecha habari na mambo yalivyo, mwaka huu kutakufa watu wakubwa, kuna vigogo vitaanguka vitakufa, atoa habari hiyo. Au mwaka huu kutatokea tukio moja kubwa la kihistoria. Mara nyingine watu utabiri wakaleta habari za namna hiyo, imma za kuwafurahisha watu au za kuwahofisha watu. Sasa wakati mwingine wanasimulia na wanahadithia, alafu yatokea, ya Rasulullah, vipi, mbona wewe watuambia hawa hawana kitu? Fikra hii mpaka leo ipo kwa watu kwamba kama sio kama haifai, sasa mbona wakisema yatokea kweli? Kama jambo hili halifai, mbona alafu yawa kama wanavyosema, wametabiri wakapatia. Sasa Mtume swalla sallam aliletwa swali kama hilo, hakika wao yuhadithuna bishai yakunu haqa, hakika wao wanakisimulia kitu kinakuwa haki, kinakuwa kweli. Qal, akasema, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwajibu, tilka alkalimatu min alhaqi, hilo ni neno katika haki, au hilo ni neno la haki. Tilka alkalima, hilo neno, min alhaqi, ni katika ile haki. Yakhtafuha aljinniyu, analibokora jini, analinyakua jinniyu. Fayuqarqiruha fi udhuni waliyihi, kisha analirudia rudia shaitan katika sikio la yule rafiki yake, mpenzi wake, kwa sababu mashayatini wana auliya wao, wana wapenzi wao. Ukishakuwa khadim, kuna mambo wewe ukiwafanyia mashayatini, tunataka uwe na pete ya aina hii, ununue shuka ya aina hii, alafu uchinje mbuzi mahali fulani, mfano yani, alafu ukojolee msaafu, au utie chooni, au fanya jambo lolote la ukafiri. Ukifanya hivyo, sisi tutakuletea kadha wa kadha, kwa sababu wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, wale malaika. Sasa mashayatini nao wako hivyo hivyo, wanapotaka kuwatumikia watu, mimi niko tayari kukutumikia, lakini lazima ufanye haya na haya na haya katika mambo ya kufuru. Muue mwanao, mchinje, hasa tutaka damu sisi, au tuletee mkono wa albino, tuletee utupu wa maiti. Ndio pale watu wanaenda kufukua makaburi, au wakaenda wakawakata mikono maalbino. Hakuna kitu kingine zaidi ya uchawi na shirki. Mambo yote ukisikia hivyo basi ni shirki billah. Tunataka kichwa sisi cha mtoto mchanga, Tunataka ubongo mtoto mchanga. Basi mtoto auliwa, apelekwa ubongo, mtu wala hajali tena, ambaye mtoto wako wewe mwenyewe wako mzaa. Basi watu wengine hufanya hivyo ili apate khadim katika majini. Sasa akishatumikiwa hivyo jini, anakuwa sasa yeye naye ni khadim, anatumika. Nataka habari hizi, nataka habari hizi. Kwa hiyo sheitani sasa na wenzake na wengineo, kazi yao yastarquna sam'a, kama tulivyosoma katika tafsiri ya Qur'an, tumesoma katika suratu Saffat, na kadhalika imetajwa katika suratu Al-Jinni kwamba hiyo ilikuwa ndio kazi yao. Inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, hakika sisi tulikuwa tukikaa huko mahala mwa kusikiliza zile habari. Kifa man yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada, atakayesikiliza hivi sasa atajikutia kimondo kinachomngojea au kinachomvizia. Kwa hiyo mashayatin wanachukua habari, pengine kama ni neno moja, anasema kama anavyosema Mtume swalla sallama, yakhtafuha aljinnu, analibokora neno hilo aljinn, fayuqarqiruha, kisha anairudia rudia neno hilo, fi udhni waliyihi, katika sikio la rafiki yake, mpenzi wake, kaqarqarati dajaja au kaqarqarati dajaja, kama vile kurudia rudia sauti kuku vile anavolia, kama vile sauti kuku anavorudia rudia sauti yake katika kulia. Illa man khatifa alkhatafata fa atba'ahu shihabun thaqib. Hiyo katika suratu As-Safat na katika suratu Al-Jinn Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akieleza kwamba milango sasa imeshafungwa na majini wakawa wanapashana habari kwamba milango imefungwa kwa kuletwa mtume wa mwisho. Sasa anamweleza mtume sallallahu alaihi wasallam habari zao kwamba wao wanasema hivi, wanasema hivi, wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhba, kila sisi tumeigusa mbingu tukaikuta mbingu hiyo imejazwa walinzi wakali na vimondo. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na sisi tulikuwa, hakika sisi tulikuwa tunakaa humo katika pambizo za mbingu mahali mwa kusikiliza. Lakini faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada, na atakayesikiliza hivi sasa atajikutia kimondo kinachomngojea. Habari ikaendelea ikizungumzia masaili ya majini. Kwa hiyo wanachukua maneno na bokora pap, ile habari moja aliyoisikia ataileta kwa walii wake, atairudia rudia, aitia kwenye sikio lake, kama vile anavolia ndege, anavolia kuku, anavokariri kariri kuku katika sauti, katika kulia kwake. Fayakhlituna fihi, kisha wanachanganya basi katika neno hilo, katika maneno hayo, akthara min mi'ati kadhba, min mi'ati kadhba, zaidi ya uongo 100. Kwa imekuwa kama ndiyo kichanganyio, wanatumia kama ndiyo chumvi. Kwa shatia kishakoroga pale kama ni mchuzi ule, alafu ndio atia chumvi yake. Ni ile moja tu, uongo wake ule mmoja akoroga na neno moja la kweli, anakoroga na uongo 100. Sasa ukiangalia kuna kijikweli fulani kwa mbali, basi hicho hicho wewe utakisadikisha, yale 100 yote ya uongo yafumbia macho. Unaona bwana alisema hivi na hivi na hivi, imekuwa sasa. Kwa hiyo makuhani masdari yao ya habari ni kutoka kwa majini. Majini wanaiba maneno, wanasikiliza maneno yanayozungumzwa katika almalai al-a'la, wanayozungumza malaika ambayo wameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wayafikishe kwa ulimwengu. Wao wanayanyakua maneno yale, wanawaletea marafiki zao katika makuhani na wanajimu na wapiga ramli, wanawapasha habari. Alafu wale nao sasa lile moja wanalolipata wanachanganya na uongo 100, unapewa wewe na wewe unasadikisha. Man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akamsadikisha kwa anayosema, basi ameyakufuru yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo haya yanapingana tauhid. Kwa hiyo kuwa kun ala hadhar, pamoja na kwamba watu wanatasahali na mambo haya, ni mambo ya kawaida yameenea, wanajimu wako katika kila kona na wanatangulizwa, na wengine wakipewa heshima kwamba ni watu muhimu kwenye taifa. Habari zao zimejaa kwenye magazeti, habari zao zimejaa kwenye redio, habari zao zimejaa kwenye runinga na katika kila mahali, bali matovuti mengi yamejaa habari za wanajimu wakieneza habari zao na watu wakinunua magazeti hayo kwa ajili ya kuyasoma. Na hakuna tofauti baina ya kununua gazeti kwa ajili ya unajimu au kwenda kwa mnajimu mwenyewe, hakuna tofauti. Wanunua gazeti ili ukatazame nyota yako, habari za nyota ukatazame ili ujue nyota yako ilivyo. Hakuna tofauti baina ya hilo na baina ya yule anayekwenda kwa mganga wa kienyeji. Wama aktharahum al-yawm, bali wengine hata katika ndoa zao hawaowi au hawaozeshani ila waende kwa wanajimu wakatazamiwe nyota zao na siku za kuoa, wakabadilisha jina, tunasema manazil, kwa sababu wanaofanya hayo ni baadhi ya waalimu wa madrasa au baadhi ya mashekhe au baadhi ya waganga wanaoonekana kwamba waagua kwa vitabu. Kuna vitabu vya kuagulia. Kwa hiyo uganga wa dawa za Kiarabu wenyewe waita waganga wa vitabu, ndio hao hao, kwa sababu hivi vitabu viko vitabu vya uganga. Al-Afaqul Ghazali, Afaqul Ghazali ni kitabu cha uganga. Shamsul Maarif al-Kubra ni kitabu cha uganga. Saatul Khabar ni kitabu cha uganga. Habari zote zimo humu, matalasimu yote yako humu. Kwa hiyo usighurike na watu hao, laisu bishai'in. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yako wazi, man ataa arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Maneno haya watakiwa uyahifadhi yawe katika kifua chako popote utakapokwenda uende nayo. Man ataa arrafan au kahina, kama wamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na maarraf, achana na makuhani, usiwaendee watu hawa, usisikilize habari zao, kwa sababu yoyote atakayemwendea arrafu, mpiga ramli, kwa kutazama kwenye ubao au kutazama kwenye kafu, kwenye kiganja, au kutazama kwenye maji, au kuchora katika ardhi, au kutazama nyota au vinginevyo, au akapandisha mashetani yake akaleta maneno maneno yasiyofahamika pale, akajifanya yeye ndio kiti. Sasa kuna bwana mkubwa amekuja aeleza habari, alafu akimaliza pale akasemaje hapo? Akaambiwa asema hivi na hivi na hivi, basi watakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Yote zile ni habari ambazo zinauchangua Uislamu wako. Watakiwa ili jambo wewe ulichukue, ulitie katika kifua chako, uangalie wamtaka Mtume swalla salam au umtaki. Mwenye kumwendea arraf au kuhani akamsadikisha anayoyasema, basi huyo ameshamkana, amemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha fupi ameyakufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wajinasibu vipi wewe na Mtume Muhammad na hali ya kuwa kila uchao wamkufuru? Ili mradi litokee jambo tu, wewe likishakutokea jambo huna subira tena. Twaambiwa, lakini sasa ndio hivyo, twaambiwa lakini ndio hivyo, sasa tutafanyaje? Ndio utafanyaje vipi sasa na mambo yaharibika, kwamba wewe mkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam akukataa hata wewe ukimtaka, lakini maadamu wafanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akutaki, hana haja na wewe. Kwa hiyo tahadhari juu ya jambo hili. Maelezo juu ya hadithi hizi wanaeleza wanaochuoni, maelezo ni marefu sana kuhusiana na masala ya makuhani na maelezo yake, masala ya arraf maelezo yake, wanajimu, na tulitoa maelezo huko nyuma kuhusiana na masala ya utabiri wa hali ya hewa, utabiri wa kadha. Hayo tumeyatolea maelezo na haina haja leo kuyarudia.